Kwa jina Isa, naitwa Isa Juma Singira, ni mzaliwa wa Disa, kijiji cha Disa, kata ya Kisese, mkoa wilaya ya Kondoa, mkoa wa Dodoma. Ni mfanyabiashara, na katika mfanyabiashara niliweza kuwezeshwa na ofisi ya vijana, Wizara ya Vijana wa kutokupita ofisi ya Waziri Mkuu, kazi ajira na vijana.
Kazi, ajira na
Nilipewa mkopo wa milioni 30, nikaanza kujenga soko ambalo lilikuwa na frame tatu. Kwa kipindi hicho napewa milioni 30 ambayo ni mwaka 2019, nilipewa milioni 30. Baada ya kupewa milioni 30, soko nilikuwa nimejenga frame tatu na vizimba 32, na baada ya hapo ndipo nilipopewa milioni 30. Ile milioni 30 nisingeweza kuijengea kwa sababu ukiingiza kwenye ujenzi ile milioni 30 haingetosha. Ilibidi nianze kuchukua mazao ya wakulima na kusafirisha katika jiji la Nairobi na kufanya biashara na kurudisha biashara, kubeba asidi, maji ya betri kuleta Tanzania. Na nilifanya hivyo na faida niliyopata niliweza kuwezesha kujenga lile soko, nikamaliza soko. Sasa hivi lina frame 32, vizimba 32. Soko lile nimejenga pia na stendi. Mbele ya soko kuna stendi ambayo inaingiza magari na tunapata ushuru wa bajaji, pia ushuru wa magari katika kijiji cha Disa, kata ya Kisese. Na tunakuja hapa kuongea ushuhuda ambao huu tuliopata fedha kupitia Waziri Mkuu ni umetusaidia sana, na tunashukuru Mungu umetusaidia sana, kwa sababu vijana wengi tunaweza mawazo madogo, hatuwazi mawazo makubwa, kwamba tunawaza mawazo ambayo si magumu, tunawaza mawazo malaini sana, na ndio changamoto yetu ambayo inatukumba vijana wengi. Natoka mtoa mfano ambao mimi soko langu, na wakati nilikuwa naanza wazo la soko, na kwa nini nilianza wazo la soko. Wazo la soko lilikuja baada ya kuona vijana wengi wanateseka, hawana ajira, hawana sehemu za kufanyia biashara, wamama wanafanya biashara barabarani, wanapata athari katika mvua zikinyesha. Mimi niliona hili wazo la soko, nikijenga soko ambalo litaweza kusaidia watu wote katika kijiji, pamoja na utakuza huu mji, utakuwa mji. Na wakati naanza kweli kujenga soko, mji wa Disa ulikuwa ni kijiji kabisa, ulikuwa ni kijiji, lakini leo tunaozungumzia ni mji mzuri sana. Ni mji ambao sasa hivi kupitia soko tumepata soko limetoa huduma kama huduma za maji, pia tunasambaza maji, tumetengeneza barabara za mitaa kupitia fedha ya soko. Tuna miradi mingine ambayo tunaifanya, tunaanza kujenga uwanja wa mpira wa miguu kupitia mradi wa soko. Na ile ni ile milioni 30 nilokopeshwa ofisi ya Waziri Mkuu ambayo nilioizungushia leo inaleta faida kubwa sana katika mji wa Disa, na pia vijiji jirani vinapata huduma sana. Kuna maduka ambayo yanasaidia jamii na ni maduka makubwa ambayo yapo katika vijiji na yalikuwa hayawezi kuwepo kule. Na pia serikali nashukuru inakusanya mapato kwa sababu imepata sehemu ya kuchukua mapato ya leseni, mapato ya TRA inakusanya katika kijiji ambacho kilikuwa kijiji, sasa hivi ni mji. Nimebadilisha kijiji kutoka kijiji kwenda mji. Leo ni mji mkubwa kufuatana na biashara zinazofanyika katika eneo lile la Kisese Disa.
Labda ni kitu gani kilikuvutia kuweza kukopa mkopo huu? Kilichokuvutia haswa ni kitu gani?
Mimi baada ya kuwekeza zile frame tatu na zile vizimba 32, Mwenge wa Uhuru uliweza kuja kuzindua. Ulipokuja kuzindua, Nadhani kiongozi wa mbio za Mwenge alitoa ushuhuda kuona soko la mtu binafsi, kwa sababu wazo la soko kwa sababu tulilipeleka paka hadi kwa afisa biashara, nadhani alilikataa kwa sababu kuona masoko mengi ni ya serikali, hakuna soko la mtu binafsi. Sasa mradi baada ya kuona najenga soko la mradi wa serikali, aliniuliza huu mradi utakuwa wa nani? Nilimwambia mradi unakuwa wa kwangu, na aliona wazo hili ni gumu sana na akanikatalia, afisa biashara alinikatalia. Lakini leo ni mmoja wapo anakuja kukusanya mapato japokuwa alikataa. Leo ni mmoja wapo anakuja kukusanya mapato ya maduka katika eneo lile. Nilimwambia kwamba ndio akaja, alipokuja kiongozi wa mbio za Mwenge alisifu sana ule mradi, kuniambia kwamba ni mradi mkubwa, ni mradi mzuri ambao jitahidi sana kijana wangu, na ofisi ya wilaya iliona kuambiwa kwamba waniweze kunisaidia ili niweze kukua. Ofisi ya wilaya ya Kondoa haikuwa na uwezo wa kuweza kunikopesha mimi kama mimi. Ndio nilipoenda kwa mkuu wa mkoa kipindi hiyo akiwa Anthony Mtaka, mkuu wa mkoa aliniunganisha na wizara ya vijana, ofisi ya waziri mkuu, kazi ya ajira na vijana, ndio nilipoweza kupewa hizo fedha milioni 30. Na ndipo nilipopewa milioni 30 niliweza kuzifanyia kazi kwa kweli, na niliweza kurejesha fedha zao zote, na leo tumebaki na matunda makubwa sana katika eneo letu. Matunda yenyewe ni tumetengeneza miundombinu ya kibiashara ambaye ni miundombinu ya kibiashara kama tunavyozungumzia sasa hivi tupo tuna miradi ambayo inaendelea kujengwa katika eneo lile la soko pia.
Umezungumzia vitu vingi na unaonekana umepata faida kubwa, na sio kupata faida kubwa, mpaka sasa hivi unaonekana unaendelea kuchuma faida kubwa. Hebu tuelezee katika faida ambazo umezipata, hali ipoje ya mapato ambayo unazidi kuyapata ukilinganisha na ile hela ambayo ulikopa awali hapo milioni 30. Hali ipoje sasa hivi ya kuvuna pesa?
Soko lile likati kipindi hicho tunakopeshwa milioni 30, nadhani lilikuwa soko lote labda ni milioni lote kabisa lilikuwa limejenga kwa milioni 15 tu, lakini leo uwekezaji niliowekeza pale ni karibia milioni 700. Uwekezaji niliofanya pale ni karibia milioni 700. Uwekezaji ule ni kufuatana na faida niliyokuwa nazungusha kwenye biashara ya maji ya betri, na nakitoka Nairobi na kirudi na sambaza maji ya betri Tanzania, Malawi, Zambia na Kongo. Na hii biashara ilivyokuwa nazungusha maji ya betri na kununua mazao ya wakulima ilinipa faida sana. Ipo nilipokuwa inanipa faida na mimi ndio nilipokuwa naendelea kuwekeza katika kile kijiji. Na ili malengo yangu yatimie, ni kwamba malengo yangu yatimie ni kuwa na soko kubwa la East Africa. Mimi nilikuwa nataka kufanya, na hadi sasa hivi na malengo ya kutengeneza la kuendeleza lile soko lifike soko la Afrika Mashariki na Kati, kwamba liwe na bidhaa zote kutoka Uganda, liwe na bidhaa kutoka Kenya, liwe na bidhaa kutoka Burundi, liwe na bidhaa kutoka Rwanda, na liwe na bidhaa na SADC pia, nipate bidhaa kutoka Zambia, nipate bidhaa kutoka Malawi, ziwe zinapatikana pale, na pale ndipo zinaanza kusupplyiwa katika miji mingine. Hii malengo nilikuwa nayo ni kwamba nimeona fursa za kiuchumi, kwamba tumetengeneza East Africa Community, lakini soko la pamoja la Afrika Mashariki, lakini sijawahi kuona soko hilo. Soko la Afrika Mashariki tuliotengeneza sijawahi kuliona soko. Mimi ndo nilikuwa nafanyia kazi hilo soko, kwamba hilo soko nataka kulitengeneza kwa vitendo. Nataka kutengeneza soko moja ambalo mtu akitaka kununua bidhaa ya Malawi inapatikana katika soko langu, liko vijijini na lile liko vijijini, lakini leo linaweza kumsupplyia mtu yuko Dodoma, yuko Singida, yuko Mwanza, Kama bidhaa inapatikana katika vijiji ambavyo vijiji vya Kondoa. Ndio naamini. Mimi naamini kila mji wote duniani ulikuwa ni kijiji. Siamini miji yote. Miji yote hata New York wenyewe ilikuwa ni kijiji. Ukirudi miaka 1700 New York ilikuwa kijiji, lakini kuna watu wamesacrifice New York ikawa New York. Leo Dar es Salaam, tunapoongelea Dar es Salaam, Dar es Salaam ilikuwa ni kijiji. Na hata tukisema Dodoma, Dodoma yenyewe ilikuwa kijiji, lakini kuna watu wamesacrifice kwamba ikawa ile mji. Sasa tunafanyaje? Hata mimi nataka kuamini, mimi kuweka rekodi ambayo itakuwa imesaidia sana vijana wengi kuacha kukimbilia mjini. Leo tunapata vijana wengi wanakimbia mjini wakiamini kuna kazi, na ukifika mjini hakuna kazi. Sasa vijana hawa watakuwa ndio wanaweza kuingia barabarani, hawana cha kupoteza. Leo huwezi kuniambia mimi hapa niingie barabarani, haiwezekani, kwa sababu nina uwezo ambao nimesaidiwa na serikali pia. Nashukuru serikali imenisaidia, lakini na hata serikali hii hii ingeweza kuwekeza masoko mengi, kuamini vijana wengi kama wenye uwezo kama wa kwangu, kujenga maeneo yao, masoko katika maeneo yao. Nadhani hatungekuwa tuna shida kama hii. Tungepata vijana wengi wamejiajiri katika vijiji na bila kukimbilia mjini, na wakafanikiwa pakubwa sana. Mimi naamini katika usemi wangu unasema ni bora kijana maskini kuliko mzee maskini, kwa sababu mzee maskini mwisho ukimwajiri kabisa ni ulinzi, lakini kijana maskini unaweza bado ana nguvu, unaweza kumwajiri. Mimi nadhani kwamba ni serikali kuweza kuwekeza kwa sisi nguvu kazi, kutuamini, na serikali kutuamini. Kutuamini, ikituamini vipi? Kutuamini tuweze kwenda mabenki tukakopesheka kama uchumi za nchi zingine kama China. Tufanye mfano China, vijana wao wanawekezewa fedha ili wanaaminiwa, na leo ndio maana unaona China inakuwa kubwa kwa sababu ya vijana wao wanaaminika na wanapewa mikopo mikubwa, wanaweza kuja kushindana na sisi. Sasa sisi hatuwezi kuwekezewa mikopo mikubwa, ndio unakuta kijana ni wachache sana wanaweza kuwekezewa mikopo mikubwa. Ni mimi nadhani kwamba serikali iweze kutuamini na tuweze kufanya kazi kwa uaminifu. Mimi naamini anayeomba lifti ni anayetembea. Huwezi kuomba lifti wakati umekaa ndani. Kwamba na wewe kijana onesha, anzisha njia yako. Anzisha njia yako uweze kukopeshe, uweze kuenda kwenye taasisi za kifedha kama taasisi za halmashauri, uweze kupewa na kuwa mwaminifu. Ukisha kuwa mwaminifu, nadhani kila kitu kinawezekana.
Serikali inawapenda wananchi wake na vijana pia imekuwa ikiwakopesha kwa wakati, lakini kuna baadhi ambao imekuwa ni changamoto hasa kwenye kurudisha mkopo. Vipi hapo unapozungumziaje hapo?
Brother, tuna tatizo katika vijana wengi, tuna tatizo katika mawazo. Mi naamini katika mawazo. Katika dunia ya leo kuna vitu, ili uishi kama kijana, kuna nyakati sita unatakiwa uishi. Kuna wakati wa kwanza unaitwa kuishi chini ya maono ya wazazi wako. Kuna wakati wa pili unaitwa kuishi na ndoto, kwamba unaishi kwenye ndoto zako, dreaming season, miaka 15 hadi 25. Na kuna wakati wa tatu unaitwa execution, ulikuwa unachokiota unatakiwa ukitekeleze, na miaka 25 hadi 35. Ukitoka miaka 35 kuna kitu kinaingia kinaitwa responsibility, na pia na utekelezaji unaendelea mpaka miaka 60. Ikifika miaka 60 unatakiwa upumzike, unaingia kwenye rest season. Ukitoka miaka 60 unaingia miaka 70, unaingia kwenye waiting to death. Sasa vijana wengi tunakosea wapi? Kijana wakati wa kuota yeye anaenda kucheza kamari. Wakati wa kutekeleza anatekeleza, anamezaa watoto ovyo ovyo, anaingia kwenye majukumu ndio anaenda kuota.
Akifika miaka 60 yeye mambo yake ni kulalamika, na hasa haswa vijana wengi wanaenda kuota wakati wa miaka 60, wamekuwa wazee, anaenda kuota. Haiwezekani. Ishi kwenye ndoto zako. Na vijana wengi tunakuwa na mawazo ya kuambiwa, anaambiwa bwana, biashara fulani inafanikiwa sana, na yeye akipewa fedha anaamini ni kwenye biashara ya kuku. Ni wakuku ni wangapi wanafanya? Je, wamefanikiwa wangapi? Hatufanyi tathmini. Nadhani shida na elimu yetu ambayo mimi naweza kulaumu kidogo kwamba elimu yetu haitutengenezi vijana ambao wenye kuona maono. Kwamba tuna vijana ambao hatuoni maono, tunaiga maono kwamba mtu fulani anafanya kitu fulani na mimi naweza kufanya nifanikiwe, lakini sio sawa. Ni kijana unatakiwa uwe na ndoto zako za kuweza kufanikiwa peke yako, uwe na mawazo tofauti na wenzako. Mimi naamini kwenye ndoto ngumu. Waliofanikiwa wote duniani wana ndoto ngumu.
Umesema na ndoto ya kuwa na soko kubwa ya kimataifa, na kweli unaweza, kwa sababu mpaka hapo ulipo umeshathubutu na umefikia hatua kubwa.
Ndio.
Labda una ombi gani na maoni gani kwa vijana wenzako ambao wako mtaani, wengine wanatamani kupata mikopo, lakini wengine akipewa mikopo anashindwa kutimiza. Serikali binafsi ipo kipaumbele kwa ajili ya kuwasapoti vijana, hasa kwa kuwapa mikopo waendelee kutimiza ndoto zao. Wewe una neno gani kwa vijana wenzako ambao wako mtaani wanatamani kufikia ndoto kama zako ambazo umefikia sasa hivi?
Naamini katika kutokukata tamaa, namba moja, wasikate tamaa, na pia wawe waaminifu. Nadhani uaminifu ndo jambo kubwa na jambo ambalo linaweza kuwasaidia vijana wengi kuwa na maendeleo.
Wewe binafsi mpaka hapo ulipofikia, unadhani labda una neno au una ushauri wowote kwa upande wa serikali yako ambayo inakuongoza mpaka sasa hivi?
Mimi kwa serikali mi naomba kutuamini sana vijana, kwa sababu vijana wengi ambapo serikali ituamini vijana kwamba ituwekezee fedha na tunaweza vijana. Vijana wa Tanzania sio kama nini, tunaweza kwa kweli, tunaweza, ila ni kuaminiwa. Mimi nadhani kwamba kitu ambacho kinachotokea ni kwa nini hatuaminiwi? Saa zingine hatui waaminifu. Hatui waaminifu, ndio maana serikali inaona kabisa. Nadhani serikali imejaribu kuwawekezea watu vijana wengi. Kila kijana ana mawazo kama ya yule mwingine. Mimi nilikuja na wazo langu lile, lilikuwa ni mimi peke yangu la kujenga soko, kwamba tunaogopa. Na mimi naona hata serikali, mimi kwa ushauri wangu mkubwa, leo hii ukiniambia mimi nifanyaje, serikali kama mimi kila kijiji, kila mitaa kuna watu waaminifu, kuna vijana wangekuwa wanashindanishwa ni vijana gani waaminifu katika kijiji, katika mitaa, ni vijana gani waaminifu. Kama fedha inatoka inaenda kupewa yule kijana ambaye ameshinda ule kwa uaminifu na ni mchapakazi na ana maono, akipewa ile fedha. Leo mimi mfano, nitoe mfano wangu mimi, siwezi kujua kwa mtu mwingine, kwamba mimi nikiwezewa, kama niliweza kuwekezewa milioni 30, leo nimejenga soko kubwa na soko lenye kuleta faida kubwa kwa vijana wengi na wanafaidika. Leo mimi ningewekezewa bilioni, nadhani hata hakuna shule, hakuna hospitali serikali ingejenga katika ile mitaa inanizunguka, kwa sababu ningeweza kujenga mimi ile miundombinu na fedha ile ya serikali ingerudi. Ni kwamba ni serikali tuamini vijana, tunaweza vijana, na kuwa na maono, tuwe na maono tofauti na wanavyowaza wengine. Hiyo kitu ndo nachokiona, na serikali kama inaweza kutusikiliza vijana leo hii kutuwekezea vijana mikopo mizuri, nadhani tutapata matokeo mazuri na tutakuwa na mafanikio makubwa sana.
Una neno gani la mwisho kwa jamii inayokutazama wewe ukiwa ni Mtanzania mmoja ambaye mmoja wapo umeweza kuthubutu na kufanikiwa kuwa na mafanikio makubwa? Una neno gani la mwisho la kuambia Watanzania wenzako, vijana na watu wengine?
Mi naamini katika kuishi kwa nyakati. Naamini sana kwenye kuishi kwa nyakati.
Asante.
Vijana wengi tuishi kwenye ndoto na nyakati zetu, tusiende kuota wakati sio sahihi. Tunapoenda kuota wakati ambao sio sahihi, inatusababishia vijana wengi tunakuwa na tumebanwa na majukumu na familia zinatutegemea, alafu unaenda kuota ndoto, hakuna mafanikio. Sasa hapo utakuwa tayari huku unataka ulee watoto, wazazi wanataka wasaidie, wewe huwezi kufanikiwa. Mimi nadhani hicho serikali ingefanya kitu kama hiyo, kutuamini vijana, tunaweza vijana.
Sawa.